Ya pili nikasema niende nikatafute kazi Kilimani ya kufua. Sasa hapo ndio nilienda mboma moja ambapo ilikuwa ghorofa ya chini na ya juu tu, kafinya kengele, ni mama akatoka, alikuwa mzee mzee hivi ako na miaka 80 hapo. Kaniuliza, mama unataka aje? Nikamwambia nimekuja kutafuta kazi, niko na hii shida, niko na hawa watoto nataka kutafutia unga. Unaweza nipea kibarua?
Arua.
Akaniambia niingie, venye nikaingia.
Yes.
Akaniwekea chai na mkate. Penye nilikunywa ile chai, sasa sijuangi hiyo chai ndio iliniconfuse juu kutoka hapo alikuwa ananipea maneno naitikia tu.
Mm.
Ananiambia kuna kazi ingine nakupea, namwambia ni sawa. Na hiyo kazi nikikupea usijaribu kutoa nje, namwambia iko sawa.
Nikamuuliza.
Uliza, na sasa mama nikuulize hii nyumba venye iko safi hivi, kwani kazi iko wapi? Niambia sasa, akanifungulia freezer hivi.
Akani
Akaniambia unaona hao watoto, nataka unioshee hao watoto wote ukiwekelea kwa hii kitanda. Na utaosha watatu, unachota maji jagi moja. Unaosha watoto watatu, unamwaga kwa hii shimo hii unaiona hapa.
Mm.
Nikamwambia ni sawa. Akaniambia unaosha watoto watatu jagi moja hadi umalize hao watoto, na walikuwa watoto 20. Wasichana tupu.
Walikuwa wale watoto wamekufa.
Walikuwa wameshakufa. But ukiangalia huyo mtoto unaona akiwekwa kwa hiyo freezer hakuwa amekufa, alikuwa uhai. Juu anaonekana ni kama wale watu wanaendanga wamechukua, wameingia ndevo.
Devil worshiping.
Sasa ameingia devil worshiper, sasa ni kutoa sacrifice. Na juu hataki kutoa kitu imekufa ama atoe watu wao, anaenda ananunua watoto wa hosi wenye unasikianga ati mtoto wako amekufa. Kwa hivyo huyo mtoto anauzwa kutoka hosi, anapewa huyu mtu anataka kutoa sacrifice. Sasa anakuja anamuweka kwa fridge, akaukia wapi? Akaukia hapo. Sasa ameshatoa sadaka.
Wewe sasa
Penye nilimaliza ndio niligeuka nikasema wacha nifungue hii mlango nione ni nini iko huku.
Mm.
Kufungua nilikuta karumu kadogo kabisa, karumu kama kachoo. Kamepigwa mastaa mastaa kona zote za red. But hapa katikati kumewekwa kishimo na kimeakishwa mataa. But unaona yani hapa juu pamejengwa design kama kahema hivi,
Kama ka altar kameinuliwa juu.
kamewekwa juu hivi, but ndani unaona mataa ya red huko ndani imewaka, but huoni kitu, unaona tu giza, alafu hizo mataa zimeangaliana hivi zimewaka red.
Hapo ndio walikuwa na sacrifice wale watoto.
Sasa ndio nilifikiria hapa ndio anatoleanga hawa watoto sacrifice.
Hello everyone, hope you're doing good. My name is Amos na kama it's your first time come across this channel, kindly subscribe kwa hii channel, finya subscription, like hii video, comment tuambie unawatch ukiwa wapi. Tu support hii channel as mnaona vile iko, tu supportini at least tuweze kufika mahali. Na leo tuko na Aminata Mumbua, ame reach out to us, ako na story angependa kushare na sisi about venye alienda kuomba kazi huko Kilimani na akapewa kazi ya kuosha watoto ambao wamekufa akiwa hajui, na ameniambia hiyo kitu imekuwa ikimsumbua for a very long time, na akaona aweze kushare story yake na sisi at least aone kama atasaidika kwa njia moja ama ingine, si ndio? Kwa mtu mwenye anakuona kwa mara ya kwanza, hebu jiintroduce.
Kwa majina naitwa Aminata Mumbua Kanini from Mtito Andei.
Yes.
Nimezaliwa huko, nimelelewa huko, ndio nimesomea hadi class 2.
Mm. Mm.
Toka hapo nimeishi kung'ang'ana na maisha na mama yangu.
Yes.
Tulikuwa tunachoma makaa, chota maji ndio tukule na mama yangu. Kutoka hapo nikaolewa nikiwa na 14. Juu ya ile shida zilikuwa kwetu, singeweza kuvumilia. Juu nimeolewa tu na mtu alikuwa analisha ng'ombe kwa mtu.
Mm. Mm.
Sasa kutoka hapo nilifika mahali nikatoka kwa ndoa juu ya mashida ya hiyo mboma. Nikaondokea nikakuja kwa mama yangu nikakaa kaa. Nikaambia mama yangu naenda kutafuta kazi. Hapo ndio nilitoka kwa mboma nikamwachia watoto hawezi kuniangalilia, nikamwambia naenda kazi mahali kunaitwa Voi.
Yes.
But sikuweza kwenda hiyo Voi.
Mm.
Kuja nikasimama kwa stage ya kwetu Mtito Andei. Nilibebwa na lori kukuja Nairobi.
Yes.
Hizi za mchanga.
Hiyo wakati unakuja Nairobi kukaa wapi ama unakuja tu kuanza maisha?
Hakuna mahali nilikuwa najua. Nilikuwa nakuja tu kuanza maisha, but cousin yangu alikuwa anakaa Mlolongo na sikuwa najua ni wapi. Niliweza kuja juu nilikuwa na namba yake ya simu. Nikakuja, nikafika, venye nilikuja nikashukishwa na hiyo lori Mlolongo. Ndio nilipigia cousin yangu akaweza kunichukua hapo. Venye alinichukua, akanipeleka kwa nyumba, nikaenda kukaa na bibi yake. Bibi yake hiyo wakati alikuwa na mimba, but alikuwa ana behave vibaya. Na nikikuja Nairobi hata mimi nilikuwa na ball na sikuwa naelewa kama niko nayo, ilikuwa ndogo kama ya wiki 2 hivi 3. Mimi venye nilikuja kwa huyo cousin yangu bibi yake alinibeba vibaya sana. Juu kukula ilikuwa shida. Kufua nguo na sabuni yake ilikuwa shida. Mi ikafika mahali nikakaa wiki ya kwanza, wiki ya pili nikaona venye ana behave. Mi nilitoka kwa barabara tu na nguo zangu. Niliomba huyo cousin yangu usiku.
Yes.
Nikamwambia anisaidie na fare, nirudi nyumbani, niwache kutesekea Nairobi. Kaniambia hana pesa, maybe akienda kazi aniletee. Nikamwambia hapana, mimi sitakaa hapa, nataka kuingia gari. Aliweza kunipea 300 ambapo haiwezi nifikisha Mtito Andei.
Yes.
Hapo ndio nilisema wacha niondoke. Nikaenda kwa stage, nikasikia gari zinaimba Nairobi town. Mi niliingia zile bus, sijui hata nililipa 50 ama ni 70, hata sielewangi hiyo wakati 2013. Mi niliingia gari, nikakuja town. Nikasema, sasa juu nimefika hapa na naona machokora huku kwa street na wanasaidiwa na watu wanapewa chakula. Mi si niingie nao machokora nikuwe tu chokora. Kilingine ikafika mahali nikasema hapana, Mungu hajanifikisha hiyo stage. Juu nikitoka nyumbani nilikuwa nimeisha kabisa, hata ungefikiria niko mgonjwa. Watu wengi walikuwa wanasema niko na ukimwi. But mimi nilikuwa najijua ile shida nimepitia tangu nikiwa msichana, tangu nikiwa mdogo, yenye shida yenye nimepitia na mama yangu. Sasa hapo nikiwa hapo ndio nikasikia tena gari zinaimba Kahawa West Tao, nikaingia tena gari ya Kahawa West. Hapo ndio nimeingia gari nikakuja Kahawa West. Kufika Kahawa West sijui nani wala nani, sijui mtu, sijui wapi.
So unakuja kuanza maisha.
Sasa nakuja kuanza maisha yenye sijui naanzia aje. Nikuja niliweza kulala hapo kwa vibanda za West. Kuna hiyo stage, hapo stage Kahawa West kuna mama anapika githeri hapo, wamejenga tu vibanda za kawaida za kupika chakula, githeri hivi kuchemsha tu akiuzia watu. Kuna mama mmoja alikuwa Mkamba. Juu ananiona nalala hapo, nachenjia manguo hapo siogi. Naamka na surura, nashika barabara, naenda nikiuliza kazi, hakuna mtu ananipea kazi. Kwa sababu kitambulisho sina, sikuwa na ID. Sasa huyo mama akaniuliza, na kwenu ni wapi? Sasa tukaanza, akamwambia mimi hata ni Mkamba. Tukaanza kuongea lugha kwetu. Tukaongea, nikamuelezea nimetoka kwetu juu ya hii shida, niko na watoto, nimeachia mama yangu na kwetu kuna hii shida na hii shida, siwezi make kukaa hapo na mama yangu tukiteseka na watoto. Huyo mama ndio alikuwa ananiwekea chakula, alikuwa ananiwekea githeri haina chumvi, nawekewa kwa karatasi na kulia kwa karatasi. Maji nawekewa kwa karatasi juu yeye alikuwa anachemsha, hakuwa na masahani hapo, alikuwa anachemsha tu anauzia wale wa kubeba. Sasa alikuwa anajua ikifika jioni aone chakula ni kama inataka kuisha, ananichotea yangu ananifichia. Nikikuja ananipea nakula, haina chumvi nakula tu, bora tu nishibe. Sasa ikafika siku moja nikitembea, mama mwingine akanisimamisha, alikuwa ameweka kahoteli, alikuwa anapika chipo na sambusa, sausage, akanisimamisha akaniuliza, na wewe msichana ni wa wapi? Juu nilikuwa na nimeisha, si kama saa hii Mungu amenipea mwili. Sasa akanisimamisha akaniuliza, na wewe msichana nikuulize wewe ni wa wapi? Juu naona ukipita pita hapa na ukiangaliwa unaonekana uko normal juu unaenda ukiuliza kazi. Nikamwambia mimi ni wa mtoto wa Ndei, nimekuja kwa hii shida, nimekuja kutafuta kazi, nitafutie watoto wangu wako na mamangu nyumbani. Niko na hiyo shida ya kutafuta job. Akaniambia naona uko na ID? Nikamwambia mimi sina ID. Maybe nichukulie huku juu mimi sijui huku vizuri. Niko na mwezi moja tangu nikuje nalalanga kwa zile vibanda ziko pale. Hapo ndio aliniambia hebu endea nguo zako kama ziko hapo ukuje. Mimi nikakuja. Akakuja akaniambia Nitakuandika, lakini nitakuandikia 200 kwanza nione kama unaweza kazi juu unaonekana uko mdogo.
Hii ni kazi gani yenye alikuwa anakuajiri?
Alikuwa anaitwa Judy, ni Mkikuyu.
Mm.
Alikuwa amefungua kahoteli barabara inaitwa nini Mukuyu Road Ka West.
Mm.
Sasa hapo ndio aliniandika hiyo siku. Sasa akaniambia na juu nimekuandika hakuna kuenda kwangu. Utakuwa ukilala wapi? Hapa kwa kazi. Sasa tulikuwa tunamaliza kazi, naosha hotel, natandika gunia hapo. Akanipea kasuka utu twa shule.
Mm.
Natandika gunia hapo nalala. Asubuhi kabla akuje nimeshachonga waru tupike. Nikakaa mwezi tena hapo nikilalanga hapo kwa floor. Hapo ndio aliniambia kuna msichana mnaongea lugha moja hadi sijui side yenye ametoka, lakini unaweza ongea na yeye, uende ulalange kwake mulipianie nyumba.
Mm. Yes.
Mi nikamwambia na si ni sawa, si umuite badala nilalange hapa kwa baridi, hata kama kuna joto hii ya jiko ya kupika, inafika saa ingine nasikia nikivuta baridi kwa floor juu ninalalia kagunia. Sasa hapo ndio aliniitia huyo msichana. Msichana alikuwa anauza mayai na smokie kwa barabara ingine inaitwa Mbima Road.
Mm.
Sasa si akamuita.
Mm.
Venye alimuita msichana alikuwa anaitwa Mwende, akakuja. Venye alikuja akaambiwa aongee na mimi, tukaongea, nikampea shida zangu. Msichana akaniambia ni sawa, jioni nitapita nikikuchukua twende kwa nyumba yangu.
Yes.
Mimi si nikaendanga, jioni ikafika, Mwende akanikujia tukaenda kwa nyumba. Mimi nilikuwa nalala kwa kiti. Juu kitanda yake ilikuwa kadogo. Mi akanipea kiti nilikuwa nalala hapo. Venye nilienda kwake nikafua nguo hiyo usiku juu nguo zilikuwa chafu. Nikafua nguo nikaanika. Sasa kuanzia hapo si ni kutokanga tu hapo nikienda kazi. Mi nikaanza kununuanga tu vitu. Ndio niendee watoto wangu waache kusumbua mama yangu.
Mm.
Mi nikanunua mattress ya kuweka chini, nikanunua blanketi, nikanunua tusufuria, tusahani hivo, kastove, ka kuanzia maisha.
Yeah, ukajipanga uanze maisha.
Nikaanza kujipanga nianze maisha. Sasa siku moja nikaambia Mwende, sasa nataka hii wiki nikusanye pesa nione kama zitatosha fare ya kwenda kwetu, niendee watoto wangu waache kusumbua mama yangu.
Mm.
Akaniambia hapana, wacha hata kesho na mimi niende nyumbani, niende nikaangalie katoto kangu. Alikuwa na katoto kamoja, alikuwa ameacha nyumbani. Nikaangalie katoto kangu, alafu nikuje ndio nikupee nafasi uende, juu hatuwezi acha nyumba ikiwa hivo. Mi nikamwambia ni sawa, ambapo sikuelewa nyumbani anaendea kitu mbaya, akuje kunifanyia kitu mbaya. Sasa si Mwende akaenda, mimi nikarauka nikaenda kazi. Sasa kwenda kazi ndio huyu alikuwa ameniandika anaitwa Judy akaniuliza, kwani hujaendea watoto na ulikuwa umeniambia naendea watoto? Juu hata alikuwa ameniongezea pesa zake nikuje kufanyia kazi, nipate fare ya kuendea watoto.
Mm.
Mimi nikamwambia hapana, Mwende aliniambia anataka kwanza kuenda kuangalia wake, tusiache nyumba hivyo ndio nikuje niende. Judy akaniangalia hivi akacheka. Akaniambia kuna story nimepewa hapa jana na nilikuwa nataka kuambia nikaona unaweza mropokea juu mnakaa nyumba moja unaweza mpea hiyo story.
Moja.
Nikamuuliza story kama gani? Akaniambia huyu msichana nimesikia anaendeanga mandawa kwao. Kama kuna mtu anasozana kikazi anamroga, anaendea hizo mandawa anamwekea, ni kama kumroga, anamfanyia kitu mbaya, kazi ya huyo mtu mwingine inaisha ama anamfanyia kitu mbaya.
Mm. Kwa hivyo msichana ni kama alikuwa mshirikina.
Nimesikia
Ametoka kwa familia ya uchawi.
kwa familia ya uchawi juu alikuwa anaendea hizo mandawa ndio alikuwa anauza hata nazo kwa kazi yake.
Mm. Alikuwa anafanya kazi gani?
Kazi ya kupika tu mayai na smokie ndio alikuwa anauza na trolley.
Oh. Oh.
Sasa mimi nikamwambia hiyo uchawi ni uongo, ambapo hiyo wakati hata sikuwa najua kuomba, sikuwa najua Mungu kama saa hii. Mi sikushindiania. Mi nikitokea kazi saa 3 nilikuta Mwende amefika kwa nyumba, nikamuuliza, hai, kwani kwenu ni karibu aje? Akaniuliza hapa Kitui, hapa ni dakika kidogo sana narudi. Kwa hivyo sikuwa naenda kukaa. Nikamuuliza na umekuta mtoto ako sawa? Akaniambia eh. Kumbe hata saa hiyo nimekuja nikaingia kwa nyumba nimeruka vitu zenye alikuja nazo. Aliniwekea kwa mlango na mimi sikujua.
Vitu za uchawi kwa mlango.
Aliniwekea mandawa kwa mlango nikaruka na sikujua.
Sasa ukiruka ndio nini inafanyikanga?
Sasa venye niliruka ndio nilipata hiyo kufura mguu. Yaani kama uchawi, aliniwekea uchawi.
Eh.
Sasa mimi venye nilikuja mimi nikaruka, niliingia kwa nyumba tukaanza kupiga story. Akaniambia acha nipike, na mimi nikamwambia acha nitoe nguo hizi nimevaa, juu zinanuka machipo nifue, Na nioge. Ndio nikuje nikute umemaliza, akapika chakula. Sasa sijuangi hata chakula maybe aliweka hizo mandawa. Mimi venye niliingia kwa nyumba tulikula tukalala. Asubuhi kufika sikuweza kutoka kwa ile kiti. Nikuta nimefura hizi miguu zangu zote kutoka hapa hivi.
Mm. Eh.
Zikafura kabisa. Zikaturn red. Nikamuuliza Mwende, kwani nimefanya nini miguu? Akaniambia we, wacha kuniuliza mambo yako, na akaamka akaniachanisha hapo. Saa hiyo siwezi tembea, siwezi enda hata choo. Miguu huku chini nilikuwa nasikia venye unaganda, ukikanduka unasikianga vitu zinakudunga dunga hivi, unasikia ndidi hata huwezi tembea.
Mm.
Mimi nikapigia mdosi wangu nikamwambia Judy, mimi nimekonjeka. Kaniuliza umekonjeka aje? Nikamwambia miguu yangu hata itembei. Alichukua pikipiki akakuja. Penye alikuja akanipeleka hospitali mahali panaitwa Kahawa. Kunifikisha huko, madaktari waliniangalia wakamwambia hii ugonjwa hatujaiona. We, sisi hatuwezi chukua huu mgonjwa yako. Nikakataliwa. Kukataliwa ndio hapo nilipelekwa, akanipeleka hosi inaitwa Kamiti.
Mm.
Kunipeleka Kamiti nikakataliwa tena. Mimi akanitoa hapo kwa barabara ya Kamiti hapo. Sasa ngoje gari za kuenda Kiambu, saa hiyo ni kitu saa 4 ya mchana.
Mm.
Penye alinitoa kwa barabara, hakuna gari inakuja. Tukakaa kwa stage, tukakaa kwa stage. Saa 7 imefika, saa 8 imefura kabisa.
Hiyo wakati miguu bado imefura.
Sasa saa hiyo juu ya kumulikwa na jua nimeanza kufura vitu. Juu hizi miguu unaona venye zilichongwa nyama, zilichongwa nyama hivi kwa hospitali.
Mm. Mm.
Mimi zikaanza kufura mamaji hivi kama kuchomeka ya yellow. Tukakaa hapo saa 7 saa 8 ndio kulikuja kagari ka private tu ka mwenyewe.
Mm.
Kakuja akasimama, alikuwa mzee hivi. Kauliza huyu Judy, munaenda wapi? Akamwambia, na juu nilikuwa na ball, akafikiria anaenda kupata mtoto.
Mm.
Kamuuliza munaenda hospitali wapi? Akamwambia tunaenda Kiambu na tumekosa gari. Huyo mzee aliweza kutoka kwa gari, wakanishikiania, akatuingiza kwa gari, akamwambia tuende niwapeleke. Hakutulipisha kitu.
Mm.
Hapo ndio alitupeleka hapo hosi Kiambu, akatuacha na yeye akaenda. Sasa nikapelekwa hapo ndani, ikasemekana nifunguliwe file nipelekwe ward.
Mm. Yes.
Hapo ndio nilianza matibabu, nilikaa hospitali nikitibiwa. After siku 3 nilikuwa nimeoza miguu.
Yes. Imeanza kuoza.
Inatoka miguu ikaanza kuoza, inatoka tu usaha, inatoka usaha, nikaanza kukatwa hizo nyama. Nachongwa hizo nyama zinatolewa.
Mm.
Saa ingine nakatwa huku, napandikwa huku kuonekana kama kutakuwa sawa. Kesho yake wakiamka wanakuta hiyo nyama walipandika, walishonelea imefura hivi imeoza.
Madaktari walisema shida ilikuwa ni gani?
Walikuwa hakuna chenye walikuwa wananipima kila kitu, wanapima hiyo usaha, wananipima damu yangu, wananiambia hakuna ugonjwa wanapata, but wanaendelea tu kunipima juu niko na uchungu, nalala nikipiga nduru juu ya uchungu.
Mm.
Hapo ndio alifika mahali wakaanza kuniambia sasa mahali imefika, hatutachonga hizi miguu tena, hatutakata nyama yoyote, itabidi tukate miguu. Ukae hivyo, tutakupea wheelchair ya bure, tutakupea miti ya kutembea, hatutakulipisha juu hii miguu inaendelea na kukula, itafika mahali ikukule mwili yote.
Yes, yes.
Mi nikawaambia hapana. Hiyo time nimeshapata mtoto, nimepatia mtoto huko, nimenunuliwa vitu za mtoto, manguo nimenunuliwa na madaktari, wananisaidia pampers, kila kitu ni wao wananipea. Mimi sasa nikawa niko na uchungu mingi, katoto ni kadogo.
Mm.
Sasa hapo ndo nikiwa hapo wameniwekea ati hiyo ati ni wananipea mambo ya kwenda kukatwa operation. Nikamwambia mimi siendi kukatwa. Venye nilitoka kwetu na miguu nikitembea hivyo ndio nitarudi kwetu. Mimi hakuna mguu yangu inakatwa. Nikakataa kabisa, nikakataa.
Walikuwa wanataka ukate mguu.
Wanikate miguu juu wameichonga, wamechonga ni kama wako karibu kufikia mifupa, wanaona sasa ni imefika mwisho.
Mm.
Sasa wakaona wanikate miguu, mimi nikakataa. Hapo ndio daktari mmoja alikuwa Mkamba, aliniambia ametoka Makueni mama, akanileteanga Bible ya Kiswahili. Akaniambia mtoto wangu, unaona hii Bible? Unaona hii maombi hapa nyuma ya baba yetu uliye mbinguni, uombange saa 7, siku safari 7, unaomba lunch safari 7 na jioni safari 7 ukilala. Hii maombi itakusaidia na kuwa na nguvu hata kuliko hizo zingine zote.
Mm.
Sasa hizo maombi ndio nilikuwa nafuatilia, naomba, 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 ikanisaidia. Dakika ya mwisho kulikuja mbaba.
Mukorino ndio alikuja, akakuja kwa kitanda yangu direct akaniuliza, "Amineta, unafanya nini kwa hii kitanda?" Nikamwangalia, sijaiona hiyo sura, huyo mbaba simujui. Nikamwambia niko mgonjwa. Akaniuliza umegonjeka wapi? Nikamwambia hizi miguu venye unaona zinakaa. Akaniambia huyuko mgonjwa. Hapo ndio aliniuliza Mwende ni nani? Nikamwambia Mwende mi simjui. Juu ile uchungu nimepitia, nilipitia uchungu mpaka ikafika mwisho. Nikamwambia sijui Mwende ni nani. Hapo ndio aliniambia Mwende unamjua juu ulikuwa unakaa na yeye nyumba moja na ni yeye anakumaliza juu ya bidii yako ile kidogo. Nikamwambia kama ameamua hivyo ni sawa. Akaniambia wacha kusema hivyo ameamua ni sawa, ni yeye tunamaliza. Hapo ndio aliita kakijana kalikuwa kanaingia na watu hiyo masaa ya saa 7. Kalikuwa na watu tu anaangalia wagonjwa wao. Akamwambia kijana kuja nikutume, akamtuma chumvi ndogo na maji ndogo. Kuja akachanganya. Akaiombea, akarudisha masuka hiyo inakuanga imewekwa kwa vitanda. Akaanza kuniombea, akinimwagilianga ile maji, akaniosha na hiyo maji, akaniosha na hiyo maji. Nikaanza kutoka magunyo hii ya choo. Hii magunyo ya white. Ilitoka ikianguka, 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 ikianguka. Akarokota akaweka kwa karatasi mingi kabisa. Akaweka, akafunga, akaniambia venye amekufanyia hata usiende kumuuliza juu utatoka hiyo hosi. Utapona, usiende kumuuliza chochote na hata usije msimamisha. Ye mwenyewe atakuwa akikuona anapotea. Hadi Mwende mpaka wa leo siwezi kuambia kwenye alienda. Mwende nilitoka hosi na hajai niongelesha, alikuwa ananiona anakimbia peke yake. Akiniona anakata njia ingine. Hapo penye aliniombea akaenda, sijaiona huyo mkuka tena, sijai muona hiyo sura tena.
Hata alikuwa mgeni kwako?
Alikuwa mgeni kwangu juu sijai muona, simjui. Sasa hapo venye alienda sijai muona, aliniambia yeye alitumwa na Mungu akuje kuniokoa. Na hivyo ndio alienda, sijai muona mpaka wa leo. Kutoka hapo nilikaa one week. One week nikaanza kujitembeza peke yangu na mti mmoja.
Yes.
Ile miguu haikuwa imepata nguvu juu ya kuhangiwa kwa kitanda juu. Bado ilikuwa na dhidi juu haikuwa inatembea.
Yes.
Sasa ikawa niko mzito. Mpaka wa leo kuna hii mguu moja hii ya right navutanga. Sitembeangi penye naweza tembea haraka, inakuanga nasikia iko mzito. Sasa penye nilikaa one week nikaanza kujitoa, najipeleka nje, najipeleka huko na surura surura huko na mtoto wangu. Kafika mahali kukakuja hii nini crusade huko nje. Mahali kuna super inaitwa Kamidi ya Kiambu. Sasa nikiwa ndani nikaanza kuisikia. Ndio niliomba daktari ruhusa. Sasa nilikuwa naachia daktari mtoto naenda crusade nje. Nikamwambia mimi siwezi toroka niache huyu mtoto wangu, nimepitia mashida na yeye. Na siwezi toroka juu ya bill. Mungu atanitoa venye ameniponya, hata kunitoa ni rahisi.
Hiyo wakati bill ilikuwa imefika pesa ngapi?
Ilikuwa imefika 57K. Sasa nikamwambia hiyo bill Mungu ndio atalipa. Venye aliniponya na venye amenipitisha hii machungu yote, siwezi acha mtoto wangu hospitali, nitangojea Mungu bado. Sasa nilikuwa naenda crusade, namaliza crusade, narudi ndani. Naenda crusade, narudi ndani jioni. Sasa ikafika mahali hiyo crusade iliisha na one week. Wiki mzima nikienda hiyo crusade. Venye nilimaliza hiyo crusade siku moja nikaamuka. Nikachukua mtoto, nikawa hata saa hii siendi na machuma, sasa naenda peke yangu. Nikabeba mtoto nimuoteshe jua hapo kwa gate nikiwa na soja. Hapo ndio kulikuja mama akiwa na gari kubwa ya black. Kuja akaingiza gari vizuri akapark. Akakuja akatusalimia. Kaniuliza, kwani mmeamua kuotesha mtoto jua, habari zenu mzuri. Sasa mmeamua aje? Nikamwambia sasa tumeamua kukaa hapa tuoteshe mtoto jua ya asubuhi. Kaniuliza kwani hujapona? Juu ni kama alikuwa anafikiria ni mtoto nimeleta. Nikamwambia hapana, ni mimi lakini nimepona, nimepewa ruhusa, ni bill imenikalisha hapa. Kaniuliza kwani ni ya ngapi? Nikamwambia ni 57K. Kaniambia hiyo ni pesa kidogo sana kwa Mungu. Unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Amineta Kanini. Akaniambia oh, ni sawa basi. Akaingia na huko ndani. Kumbe venye aliingia huko ndani, alienda huko kwa ofisi ya social work. Kaenda akanilipia bili yote na akaniletea risiti, akaniambia nimekulipia.
Uende nyumbani. Nyumbani wapi? Nikamwambia ni Mtito Andei. Hapo ndio alinipea ngiri 2. Akaniambia ukitoka hapo uingie gari direct nyumbani. Nikamwambia ni sawa. Nikamwambia asante, Mungu akubariki.
Mm.
Nikaenda nikapeleka receipt kwa daktari. Kaniuliza nani amekulipia na huku hatujaiona watu wenu. Na tunaonanga tu unateseka hapa na tukuonangi. Juu hiyo nikiwa hosi, hata huyo Judy alikuwa anapeana mpaka nguo za ndani za kuchange.
Yes.
Anapeana chakula, anapeana matunda, anapea Mwenda aniletee. Mwenda anaingia kwa nyumba anakula.
Mm.
Anavaa hizo nguo, ana relax. Akiulizwa anasema ameshaenda alikuta nikiwa sawa. Sasa hapo, sasa ndio venye nilienda kwa daktari nikampea risiti, akaniangalia akaniambia mbona unatudanganyanga huna watu wenu na hutembeleangi na mtu na saa hii tunaona umelipiwa bili. Nikamwambia huyu mtu hata amenilipia simjui, gari amesimamisha pale nje, simjui, sijai muona. Amenikuta tu hapa akatusalimia na soja, acha niwaitie soja muongee na yeye usikie. Soja akakuja akamwambia ni ukweli huyo mtu alikuja akaingia akamlipia na akaenda. Sasa hapo ndio hao madaktari waliniambia ni sawa, nikamwambia hata wamenipea mpaka fare.
Mm.
Wakanipakia vitu, wakanipea madaktari wadogo wanakuja kufunzwa huko mtihani hivi. Kwa msichana, kaambiwa ubebe huyu mgonjwa mtoto umpeleke hadi stage aende nyumbani. Mimi penye niliwekwa kwa gari, mimi nilirudi mahali nilikuwa nakaa.
Mm.
Niangalie kama Mwenda alienda. Kuja nilikuta Mwenda alitolewa na hiyo ploti na huyo shosho mwenye ploti.
Yes.
Kamwambia aende juu alijua ni yeye alinifanyia hivyo.
Mm.
Akafukuzwa. Venye alifukuzwa, mimi nikakuta shosho alichukua vitu zangu zenye nilikuwa nimenunua zote, alizichukua juu aliona nikiingiza.
Mm.
Akachukua akaweka kwa store yake. Venye nilikuja, alikuja akaniambia. Nikamkuta amekaa kwa nyumba, nikamuita, akaitika, akatoka, akakuta ni mimi akafurahia. Akaniuliza umepona? Nikamwambia hadi umekuja na mtoto, nikamwambia. Akaniambia sasa Mwende nilimfukuza juu nilijua ni yeye, niliambiwa story venye ilienda. Ni yeye alikufanyia hii yote, hii uchawi yote ni yeye alifanya.
Mm.
Ndio ugonjeke. Sasa ile nyumba iko pale mwisho, nimekupea ukae miezi 3. Sitakulipisha. Kwanza upate nguvu ndio uweze kujifanyia kazi. Sasa huyo shosho, sasa unajua niko na ile ngiri 2 nilipewa, nimetumia tu fare ya kutoka Kiambu.
Mm.
Sasa venye nilikuja, shosho akanibaia maziwa hiyo siku, akanipikia chai, nikakunywa, akapika sapa tukakula. Sasa kesho yake ndio alinipea mtungi ya maji, akaniambia sasa maji utakuwa ukichota, sitakulipisha kama wale wengine, tulikuwa tunalipa 5 bob.
Mm.
Nikamwambia sitakuwa nikikulipisha, utakuwa ukichota maji ya kufua, kila kitu unafua, unafua nguo za mtoto, unaosha vyombo hivyo. Sasa hapo ndio nilimaliza siku 3, nikaenda kwa pastor mwenye nilikuwa nimeanza kanisa, hata nilikuwa mgeni kwa hiyo church inaitwa Redeemed West.
Yes.
Nikawaelezea, wakaniambia hata tunafikiria ulienda ushago. Sisi tulishindwa tutakutafuta aje, hatuna namba yako ya simu, hauna simu.
Mm.
Nikamwambia mimi nililala hosi hadi nikapata huyu mtoto. Hapo ndio pastor naye alinipea thao 3.
Mm.
Nikaongezanisha na zile pesa nikapata pesa ya kuendea watoto wangu. Hivyo niliendea watoto wangu kama sijapona. Juu miguu ilianza kubambuka ngozi ya juu hivi.
Mm.
Venye ilianza kukauka inabambuka kama nyoka.
Eh.
Sasa hapo ndio nilipata fare, nikaendea watoto wangu 2014 nyumbani.
Mm.
Kuendea watoto wangu nilikuwa nimeacha vijana wawili, vijana watatu na kasichana kamoja.
Ulikuwa umeacha watoto wangapi nyumbani? Yes.
Walikuwa watoto 4. Hapo ndio nilibeba watoto wangu nikakuja na wao huku. Nikakuja sasa nikaanza kukaa kwa ile nyumba nimepewa na shosho. Nikung'ang'ana tu, nikaanza tena kuenda nikatafuta kazi ya security, nikaonyeshwa na msichana mwingine, nikaenda tukaulizia referral hospital ikianzia kujengwa, ndio nilianzia kazi yangu ya security ya kwanza.
Mm.
Nikafanya fanya, nikafanya fanya. Ikafika mwisho nikaanza sasa ukiandikwa na watu hiyo kampuni na kukulia pesa ikulipi, unateseka na watoto, nikaacha.
Mm.
Kuacha nikaweka kakibanda. Nikarudi nikafunga, nikaenda nikaandikwa tena security mahali pengine kwa church ingine.
Mm.
Nikaacha. Kutoka hapo niliandikwa security kwa mboma ya mtu ngorofa tu estate.
Mm.
Kuandikwa hapo nilifanya miezi 4. Mwezi wa hiyo mwezi mwingine ilikuwa inakuja ilikuwa Disemba.
Yes.
Wakakataa na pesa zangu ngiri 10 mpaka wa leo hawajainipea pesa zangu. Na kijana yake anaitwa Kamau anafanyanga majuu.
Mm.
Yeye mwenyewe anaendanga mpaka majuu, huyo shosho anaitangwa Mwangi, hawajai nilipa pesa zangu, alikataa nazo. Na mimi nikawaachia Mungu juu tulienda mpaka kwa chief wa Kahawa West, sijui walimuonga ama kulienda aje, wakakataa na pesa yangu, wakasema ni mimi nilipeana wrong number na wameishi kunitumia hizo pesa na hiyo namba. Nikawauliza imekuwa aje ikuwe wrong number na ni nyinyi mnanitumianga pesa.
Ilikuwa aje wakakufuta kazi?
Sapo ilianza ilikuwa kampuni.
Nini ilifanyika ndio ukafutwa?
Ikiwa kampuni wakasema hawataki watu mama wa mchana. Sasa juu nilikuwa nimewekwa mchana, wakasema hawataki mama wa mchana. Kusema hawataki mama wa mchana, mimi si nikaenda, pakabaki soja usiku pekee. Huyo kijana yake venye alitoka German majuu, alikuja akasema huyu soja wa mchana venye alikuwa anafanya kazi mzuri ni tunarudisha. Akaniandika private. Yeye mwenyewe akaniambia wacha nikuandikie ngiri 10 ukuwe private na wewe ufanyange hadi usiku saa ingine. Sasa nilikuwa nafanya mpaka shift ya usiku. Hata wakikuja kuninyang'anya hizo pesa zangu ilikuwa shift ya usiku, nilikuwa nimeingia usiku. Sasa venye walinitumia pesa juu agent ndio alipewa pesa anitumia, anaitwa Dan. Dan alisema ametuma, nilimpea wrong number na hiyo namba ndio ameishi kunitumia pesa nayo.
Ndo ameishi kukulipa nayo?
Ndio ameishi kunilipa nayo hiyo miezi yote 4. Sasa anasema hiyo mwezi wa Disemba ati nilimpea wrong number. Nikamuuliza na si ni wewe unanitumianga pesa imekuwa aje ni wrong number? Wakaingiana na huyo shosho huyo mwenye huyo kijana anaitwa Kamau, anaitwa Mwangi bado. Wakaingiana wakasema nimepeana wrong number, sijui ni nini walikuwa wanafanyia pesa yangu. Hapo ndio nilienda kwa chief, wakaenda tena sijui waliongana juu wako na pesa, mimi sina uwezo wa kuongana, wakakula pesa.
Yes. Ndio ukatoka kule.
Mimi nikatoka kazi hivyo. Hiyo wakati nikiwa hapo ndio nikuje kuacha hiyo kazi, ndio mtoto wangu alishikwa sasa.
Yes.
Mtoto alitoka shule akaenda kuchota maji kwa mto. Kuenda kuchota maji kwa mto alikuta mtu jamaa tu anaosha pikipiki kwa mto. Sasa mtoto akasema, sasa niko safe kwa sababu huyu anaosha hapa, niende nirudie maji, mamangu akikuja akute maji kwa nyumba.
Yes. Maji.
Mtoto wangu venye alirudia maji ndio huyo mtu alipata chance ya kumshika na kumuingiza kwa mandhara, kwa majani huko akamrape. Na sasa kutoka hapo mtoto wangu venye alirudia mtungi ya pili ndio huyu mtu alipata chance ya kumshika na kumuingiza kwa majani na kurape mtoto wangu, ambapo alimharibu sana. Hapo ndio huyo mtu alionekana na masoja walikuwa hapo, Wamasai ndio walimshika, wakamchapa, wakampeleka posti ya kwetu inaitwa KM. Penye walimpeleka akachapwa, nikarudi nikapigiwa simu nikaambiwa nikuje na nikuje bio, mtoto wangu amerepiwa. Hapo ndio nilienda, nikaenda nikakuta mtoto hapo ameharibiwa sana, tukaitiwa ambulance, tukakimbizwa hospitali kunaitwa Eastleigh. Penye tulipelekwa Eastleigh, tulikalishwa sana hapo nje. Juu mtoto alikuwa anaingizwa kwa ward, kwa hospitali ndani kwa ward alikuwa anaingizwa kitu saa 6 ya usiku. Penye walimuingiza wakampima, wakamwangalia, wakaniambia mtoto ameharibiwa sana. Chenye tutafanya tutampea dawa za kukinga ukimwi, but za ati aoshwe, maybe tumutoe nyungu hata ipata mtoto. Mi nikakataa. Nikamwambia hapana, haiwezekani. Akaniambia hata tukikuonesha ile picha tumempiga ya tumbo hutaamini. Kwa hivyo itikia chenye tunafanya, kama sivyo tuachane na yeye hivyo, tumpee ya ukimwi, na kama ni mimba imeingia tutamkinga tu apate mtoto na operation. Nikamwambia hata iliyo apate tu mtoto hata kama ni mmoja. Juu sasa kuanza kumpea story nikimwambianga ati venye ulishikwa ndio uliharibiwa ati ukakosa mtoto, hiyo ni story ingine, huyo mtoto atajichukia hata maisha yake yote. Na hawezi olewa na mtu juu hapati watoto.
Yes.
Sasa hapo ndio walikubaliana na mimi, mtoto akalala huko mwezi moja akiangaliwa. After hiyo tukaletwa nyumbani, nikakaa hapo niking'ang'ana na mtoto wangu, anakaa time ingine anaanza kutoa maji, time ingine anakaa anaanza kutoa damu, tunampeleka hosi Kiambu, nampeleka Ruiru, tunalala siku mbili tatu, tunatoka, namrudisha tena Eastleigh, wanampima, wanamwangalia, wanampea madawa. Mtoto wangu akafika mahali Mfunga na zile pin ndio mimba isitoke. But alipata mimba juu alikuwa tu mdogo, alikuwa 13.
Kwa hivyo after alishikwa alipata mimba. Mm.
Hapo ndio mtoto wangu alipitia mauchungu juu hata mtihani alishikwa akiwa class 8. Mtihani hakuwa amefanya. Akiwa na mimba nilikuwa nampeleka mtihani venye ilifika, nilikuwa nampeleka nafanya karatasi moja namrudisha kwa nyumba.
Mm.
Niling'ang'ana na yeye kabisa hadi ikafika siku ya uchungu ya mtoto ya kupata mtoto. Siku hiyo nikapata mtu akanibebea na gari, tukapeleka Ruiru, kulikuwa mgomo hiyo mwezi wa 4, tukakuta Ruiru hawatibu, tukaenda Kiambu tukakuta kumefungwa, ilibidi tuende Githurai St Mary.
Mm.
Venye tulifika St Mary walitupokea, wakamchukua, wakaenda wakampiga scan, wakaniambia mtoto hata amechoka, amepupukwa tumbo, kwa hivyo inaweza kuwa hata wote wakufe.
Mm.
Nikawaambia sasa ile mzuri ni wakaniambia niweke sahihi wamfanye operation haraka. Sasa waliweza kumuingiza nikaweka sahihi, mtoto wangu akafanyiwa operation. After kufanyiwa hiyo operation, mtoto alifura mwili yake yote.
Mm.
Akawa hata hajui mtu. Ni mimi ni kumpanguza, nipanguze mtoto. Na hiyo wakati kulikuwa mvua kubwa sana, ilikuwa mafuriko, watu walikuwa wanabebwa.
Mm.
Sasa ilikuwa daktari ndio wananipea fare juu sina chochote. Asubuhi naamka, naenda kuangalia watoto wangu kama hao wengine wamebebwa na maji. Jioni narudi, nikuje kuchange huyu mtoto na namwachia madaktari juu ilikuwa private.
Mm. Mm.
Nakuja nalala na yeye. Asubuhi tena nirauke nisaidiwe na fare na madaktari, niende niangalie wale watoto wengine.
Ule jamaa alimshika, hata ule alimrape alishikwa na mm.
Alishikwa, tukapelekwa sasa tukaanza kuendelea na kesi.
Mm.
Sasa tulikuwa naenda kotini Makadara.
Mm.
Tukaenda kotini, tukaenda kotini, ikafika wakati wa kusikizwa kwa mtoto. Mtoto akaenda akasikizwa, mimi nikaenda nikasikizwa, ikafika mzee wa kijiji. Venye ilifika mzee wa kijiji, ndio ikuje maaskari na daktari wa mwisho, wakaanza kuepaepa.
Mm.
Wakawa kwanza huyo mzee wa kijiji ananiongelesha vibaya, anaitwa Kithendo. Anaanza kuniongelesha vibaya, ananiambia wewe venye uko maskini hata hakuna kitu unatoa, hakuna venye tunaweza kesi hii kesi, sijui nini.
Mm.
Nikamwambia na si ni wewe mzee wa nyumba kumi, sasa si unisaidie na mimi sina uwezo. Juu hata nyumba ni kupewa nimepewa.
Mm.
Akaanza kuongea vibaya, kesi ikanyamaziwa mpaka wa leo sijui venye inaendeleanga.
So huyu jamaa hujuangi vile kuliendanga?
Sijuangi amefungwa, sijuangi aliachiliwa, but watu wengi hata wa pikipiki wenye walikuwa wanaendesha naye wanasemanga aliachiliwa, alikuwa na bibi na watoto wawili, alikuwa Mkisii.
Mm.
Juu walikuwa wanafika mahali wanaanza kunitishia, siku moja tutakuua, ulifanya Mkisii wetu ashikwe sijui nini.
Mm. Mm. Mm.
Mi nikavumilia hiyo mambo yote, ikafika mahali mpaka nikaanza kukua na uoga. Huyo maskari ananiambia ati nihame hiyo area, nihamishe mtoto. Watu wengine wananiambia nisihame, lakini nikakuwa wananitishia mpaka usiku nasikia watu wana move kwa compound wanazunguka juu nilikuwa nimepewa kanyumba tu open iko imefensiwa.
Mm.
Hapo ndio niliweza hata kutafuta mahali ingine nihamie, ambapo mahali niko saa hii na najaribu nang'ang'ana na maisha venye unalipa nyumba ni shida.
Yes, ni sawa. Tupe historia ya Kilimani ilikuwa aje?
Sasa kutoka hapo ndio niliweza mtoto amefanyiwa operation ya nimebebewa na chief, nimemlipia na NHIF pesa za OC 48K.
Mm. Yes.
Sasa after hiyo ndio chief alinibebea mtoto akanifanyia shopping ya miezi 2, akaninunulia mapambas nini, akanileta kwa nyumba na gari yake.
Mm.
Sasa nilikaa wiki ya kwanza, wiki ya pili nikasema niende nikatafute kazi Kilimani ya kufua. Sasa hapo ndio nilienda boma moja ambapo ilikuwa ghorofa ya chini na ya juu tu, kafinya kengele, ni mama akatoka, alikuwa mzee mzee hivi ako na miaka 80 hapo.
Mm.
Kaniuliza, mama unataka aje? Nikamwambia nimekuja kutafuta kazi, niko na hii shida, niko na hawa watoto nataka kutafutia unga. Unaweza nipea kibarua? Akaniuliza kibarua kama gani? Nikamwambia ya kufua tu.
Mm.
Akaniambia niingie. Venye niliingia alinipea akarai tunaendanga hosi nako kadogo, tunguo tudogo tu, akaniambia hutu ndio tuko, fulia hapo nje. Akanipea kila kitu, sabuni, akanionyesha mahali nitaanika. Hapo ndio nilifua, nikamaliza, nikaanika, nikaenda nikamknokia mlango. Nikamwambia nimemaliza. Akaniambia kama umemaliza si uingie ukunywe kachai. Mimi nikaingia.
Yes.
Akaniwekea chai.
Na mkate. Penye nilikunywa ile chai, sasa sijuangi hiyo chai ndio iliniconfuse juu kutoka hapo alikuwa ananipea maneno naitikia tu. Ananiambia kuna kazi ingine nakupea, namwambia ni sawa. Na hiyo kazi nikikupea usijaribu kutoa nje, namwambia iko sawa. Bora pesa nilee watoto. Akaniambia hiyo kazi nakulipa thao 2, tunapanda huko juu. Hivyo ndio alinipandisha kwa stairs, tukapanda huko juu, akaenda akanifungulia karoom. Kunifungulia karoom naona ni kitanda ya 3 na drum kubwa, jagi na karai. Na kifuliza kikubwa hii kinakangwa nyama, kifurinji. Nikamuuliza, na sasa mamu nikuulize hii nyumba venye iko safi hivi, kwani kazi iko wapi? Akaniambia kazi iko kwa hii fuliza hii. Nikamuuliza ati iko kwa fuliza? Akaniambia eh. Akaniangalia, akageuka akaniangalia, akaniuliza, na kwani umestuka? Nikamwambia mimi niko sawa sijastuka. Si umeniambia unakuja kunipea kazi? Ndio nataka unipee nifanye. Nipate tu unga ya watoto. Akaniambia ni sawa. Akaniambia sasa, akanifungulia fuliza hivi. Akaniambia unaona hao watoto, nataka unioshee hao watoto wote ukiwekelea kwa hii kitanda. Na utaosha watatu, unachota maji jagi moja. Unaosha watoto watatu, unamwaga kwa hii shimo hii unaiona hapa. Nikamwambia ni sawa. Akaniambia unaosha watoto watatu jagi moja hadi umalize hao watoto, na walikuwa watoto 20. Wasichana tupu.
Walikuwa wale watoto wamekufa?
Walikuwa wameshakufa. But ukiangalia huyo mtoto unaona akiwekwa kwa hiyo fuliza hakuwa amekufa, alikuwa uhai. Juu anaonekana ni kama wale watu wanaendanga wamechukua, wameingia ndevo.
Devil worshipping.
Sasa ameingia devil worshiper, sasa ni kutoa sacrifice. Na juu hataki kutoa kitu imekufa ama atoe watu wao, anaenda ananunua watoto wa hosi wenye unasikianga ati mtoto wako amekufa. Kwa hivyo huyo mtoto anauzwa kutoka hosi, anapewa huyu mtu anataka kutoa sacrifice. Sasa anakuja anamweka kwa fridge, akaukia wapi? Akaukia hapo. Sasa ameshatoa sadaka.
Wewe sasa umeajiriwa sasa uwaosha watu wamekufa.
Sasa nimeajiriwa, nikaambiwa nitalipwa thao 2.
Reaction yako after kukufungulia fridge unaona watoto wamekufa ilikuwa ni gani?
Sasa venye alinifungulia nilistuka sana. Akaniuliza kwani umestuka? Nikamwambia hapana. Nikamwambia mimi niko sawa, nitakuoshea watoto wang'are. Hivyo ndio nilimwambia. Akaniambia ni sawa. Akaniambia unaona ukimaliza hivi, ukimalizia kuosha unipanguzie hiyo fuliza uwapange tena wote, ukimaliza ufunge hivi, nitajua nitakuja nikufungulie.
Ngoja. Wale watoto condition yao ilikuwa ni gani?
Walikuwa ni wa siku moja. Wenye unaona venye unazaanga, walikuwa wa siku moja, venye unazaa mtoto hivi unapewa na daktari hivyo. Alikuwa hiyo size wa siku moja, hakuwa mtoto mkubwa. Sasa hapo ndio venye aliniambia ati akimaliza atajua, nikimaliza atajua akuja anifungulie. Nikashangaa na huyu mama atajua aje nimemaliza. Mimi akaacha amenifungia juu mlango wake ilikuwa ile ya kuingiza funguo hivi ya kulock. Akanifungia hapo na akateremuka. Mi niliteremuka nikakalia kitanda. Sasa hapo venye nilifika hapo nikateremuka venye ameacha amelock, nikateremuka nikakalia kitanda hiyo kitanda.
Yes.
Nikaanza kusorora hiyo nyumba. Nikasorora nyumba. Sasa hii karumu ameniingiza kuna kamlango kengine. But hiyo mlango sikuifungua saa hiyo. Sasa mimi nikakaa chini nikaanza kusorora na hii nyumba haina kamera. Atajua aje nimemaliza. Nikasorora nyumba sioni kamera yoyote. Hapo ndio niliambia Mungu nipee nguvu, nikaanza kuomba. Nikajitakaza, nikaambia Mungu nitakaze, unioshe na damu yako, unipee nguvu na unipee ujasiri. Hawa watoto naosha ni assume ni watoto kama mtoto mwenye analalanga, unaenda unaamsha mtoto wako unamuosha. Hapo ndio nilianza kuweka maji kwa karai. Nikaosha wale watoto, nikaosha wale watoto, nikaosha wale watoto, nikamaliza.
Ngozi ya watoto walikuanga aje?
But ilikuwa sawa, ilikuwa fresh. Ni kama venye unawekanga nyama kwa fridge. Ukitoa si inamwaga ile maji, inarudi fresh. Hivo ndio walikuwa. Mimi nikaosha watoto nikiweka kwa kitanda nikamaliza. But nikimaliza hao watoto hapo nilikuwa nimesweat. Nakaa kama ni mimi nimeoshwa. Nimemwaga jasho kumwaga. Nilikaa nikapanguza tena hiyo fuliza, Nikaanza kupanga watoto, nikapanga watoto, nikapanga watoto, nikamaliza. Penye nilimaliza, ndio niligeuka nikasema wacha nifungue hii mlango nione ni nini iko huku. Kufungua nilikuta karumu kadogo kabisa, karumu kama kachoo, kamepigwa mastaa mastaa kona zote za red. But hapa katikati kumewekwa kishimo na kimeakishwa mataa. But unaona yani hapa juu pamejengwa design kama kahema hivi,
Kama ka altar kameinuliwa juu.
kamewekwa juu hivi, but ndani unaona mataa ya red huko ndani imewaka, but huoni kitu, unaona tu giza, alafu hizo mataa zimeangaliana hivi, zimewaka red.
Hapo ndio walikuwa na sacrifice wale watoto.
Sasa ndio nilifikiria hapa ndio anatoleanga hawa watoto sacrifice. Kama ni damu inamwagika huko ndani, ndio sababu kuna giza na hiyo mataa imemulika huko. Sasa hapo ndio nilirudisha mlango, kurudi niseme nakaa chini, ndio alikuja akafungua.
Kabla hajafungua mlango, wewe hukuwa unaogopa ukifanya hiyo kitu yote?
Mimi nilikuwa nataka ni confirm ni nini iko kwa hiyo room ingine. Kama bado nifuliza kama hii imewekwa watoto.
Hata apart from kuconfirm, wewe mwenyewe hukuwa unasikia
Mimi nilikuwa nasikia, yani nilikuwa nasikia vibaya, juu hata nikiwaosha nilikuwa naosha nikilia.
ukiwaosha?
Juu huyo ni kama ule mtoto wangu, naona amekufa na maybe hakuna dhambi anajua huyo mtoto, hakuna chochote anajua, lakini ameshatolewa hiyo sacrifice akauliwa bure. Na ile uchungu amepitia akikufa, amepitia uchungu mingi kwa sababu amekaushwa na fridge, amekaushwa na baridi.
Baridi.
Hiyo kitu ndio ilikuwa inaniuma. Na niliosha watoto sikuwa na gloves, nilikuwa naosha mpaka nakanda mikono.
Ni maji na nini ingine ulikuwa unatumia?
Vile ni hiyo tu maji peke yake, nilikuwa nawaosha tu na maji peke yake nikiwaweka kwa kitanda, hakuna kitu ingine nilikuwa natumia. Sasa hapo nilirudi nikae chini, ndio alikuja akafungua mlango, akaniambia si nilikwambia nitajua ukimaliza. Sikumrudishia, nikamwambia eh. Akaniuliza umemaliza kazi? Eh. Akafungua fridge, akaniambia na umefanya kazi mzuri. Nikamwambia eh. Akaniambia basi tutoke. Venye alinitoa kwa hiyo karumu akafunga, ni kama zile madhabahu zilimuongelesha. Sikamwambia ujue sisi tumekutwa. Sasa kuniteremsha chini ilikuwa ni kama vita. Toka kwangu, toka, toka, toka. Mimi akanitoa mpaka sitting. Kunitoa sitting nilikuta kasichana kadogo tu. Hata kama kona miaka mingi 13, 14 hapo. Mwisho 15. Kalikuwa kanakaa kuchanganyikiwa, kajielewi, kamevaa tu manguo, kanakaa tu kishosho. Yaani alikuwa anakaa huyo mtoto hata hajielewi. Ni kama ni maid kalitolewa ushago hivi kama kameletwa kwa hiyo mboma. Mimi hata sikukasalimia, nimetolewa mbio nikatolewa nje. Kutolewa nje hapo kwa compound mahali nilikuwa ninafulia, sasa hapo ndo niliweza kumuulizia na pesa zangu, juu alinipea tu 500 yenye nimefulia nguo, nikaweka kwa mfuko.
Nguo.
Nikamuuliza na pesa yangu hiyo thao 2 umeniambia nikifanyia kuosha watoto utanilipa. Akaniambia wewe toka toka, akanitoa nje ya gate. Penye alinitoa nje ya gate, akafunga. Akanifungia na huko nje, akanisukumanisha akafunga gate na akaingia na huko kwake. Sasa mimi nikasimama hapo nikajiuliza, na hiyo kazi yote nimefanya Mungu, sasa nitalipwa na nani? Si nikafikiria hapo kwao juu kuna post, niende ni report, at least nipewe maaskari wakuja waniulizie pesa zangu, wamshike anilipe.
Wewe ulikuwa unataka pesa hata uogopi?
Mi nilikuwa nataka pesa peke yake, juu nimefanyia kazi. Mimi nikifikiria venye nimeacha watoto wangu hawana chakula, mtoto wangu amefanyiwa CS, ako kwa nyumba, watoto wale wengine hawana chakula, mi nasikia vibaya. Sasa nikaona niendee polisi ndio nilipwe pesa zangu. Sasa venye nilienda nikaelezea huyo mkubwa, nikamwelezea kwa ofisi, akaniambia unafikiria hiyo nyumba ni mara ya kwanza watu kutesewa hapo? Hiyo si mara ya kwanza, hata kuna mama juzi tu walikuwa hapo, wakapewa watu wazima, wakatekate, wakiosha hizo nyama, wakiweka kwa fridge. Kutoka hapo, hao wamama ni wa Githurai, tulisikia ni wa Githurai, mmoja alichizi, anaokotanga makaratasi Githurai. Huyo mwingine hajulikani kwenye alipotea akaenda mpaka wa leo hii. We si mara ya kwanza, hata wewe uko afadhali, wewe uko na nguvu, unaongea. Hao hawakuwa wanaweza kuongea, walikuwa wanatetemeka. Akaniambia lakini sitapuuza, mimi nakupea maaskari wawili uende na wao.
Waende washike huyo mama waniletee. Hapo ndio nilipewa maaskari tukaenda. Kwenda kufika hapo, niangalie mahali nilikuwa sioni. Ilikaa ukuta yote kama ile, ilikaa fence ya ukuta, wall yote mpaka mwisho hadi gate sioni. Hao maaskari wakatafuta gate, wakatafuta gate, wakaambiwa na soja mwenye alinifungulia gate main.
Mm.
Kawaambia mimi ndio nilifungulia mama na hata ID yake aliacha hapo. Ndio aingie aulizie kazi.
Mm.
Ndio alikuwa ananiambia yeye anakona shida tu ya kutafutia watoto.
Mm.
Nikampea ruhusa ya kuingia estate. Kwa hivyo msione kama naongea uongo. Hiyo nyumba si mara ya kwanza inapoteanga. Hata watu wakifanya kazi huwezi iona ukitoka. Hao maaskari wakaanza kunitusi, wewe uko na wazimu, wewe umekuruka toka huko ama tukuchape, unatupima akili unakuja kutuita kwa kazi zetu.
Mm.
Ati tukuje hapa tukuitishie pesa na ni wazimu umejaa na wazimu yako kwa kichwa. Mimi nikamwambia ni ukweli nimefanya kazi. Juu hata 500 yenye nimefuria akanilipa ni hii. But hiyo kazi ya kuosha watoto alikuwa ameniambia 2,000 na hajanipea, amenitoa kama vita nje.
Mm. Mm.
Ananiambia nishike njia niende, nipewe ID yangu nitoke. Mimi hivyo ndio nilifukuzwa nikatoka huko Kilimani.
Mm.
Mimi nikatoka nje. Venye nilitoka nje nikaanza safari ya barabara tu. Nikakuja nyumbani. Hiyo pesa 500 hata nilipewa. Mimi hakuna kitu ya maana nilinunua. Nilinunua mchele kilo 2 na mafuta kwota. Hizo zingine siwezi kuambia zilipotelea wapi. Zilipotea hivyo.
Mm.
Sijui kama nilirudishiwa change ama kulienda aje.
Mm.
Hivyo tu. Hivyo ndio maisha yangu imekuwa ni kung'ang'ana, kung'ang'ana.
Yes.
Kutoka hapo sijaipata kazi tena, mpaka nilianza kuogopa, mimi sienda kuuliza hata kazi ya kufua. Juu naogopanga, naonanga kama nitaenda kukuta ingine hata worse kuliko hiyo tu.
Sasa kutoka hapo ndio una feel ni kama alikufanyia rituals fulani, ndio maana una feel maisha yako imekuwa hivyo.
Mi naonanga ni kama alinifanyia spirit mbaya, aliniwekea spirit mbaya juu kutoka hapo, penye nilifika kwa nyumba ilikuwa nakaa tu nimenyamaza, siambii watoto wangu chenye kili happen. Nakaa saa ingine nalia tu peke yangu juu nikifikiria mahali nilitoka.
Mm.
Yaani naona Mungu Yesu umenitoa, lakini na feel nasikia vibaya juu nafikiria hizo vitu nilikuwa naosha ni watoto na ni kama hao wangu. Yaani nasikia kitu mbaya kabisa. Hadi nakaa kwa nyumba sitaki kuongea na wamama wale wengine. Ilifika mahali watoto wangu ndio walienda kuanza kuambianga watu tu majirani. Mamangu amefika mahali haongei na sisi, hatuambii nini ilimpata, sijui ni kugonjeka amegonjeka. Nilikuwa nakaa tu nimenyamaza peke yangu juu ya stress.
Mm.
Kutoka hapo nikaogopa hata kufanya kazi, naogopa hata kuenda kuuliza kazi ya kufua mahali. Yaani nakaa tu. Yaani ikakuwa maisha ni kung'ang'ana tu, kupewa chakula ni watu wananipea chakula juu wanaona ni kama niko mgonjwa, lakini siko mgonjwa, ni ile mambo niliona ikanistua.
Yes. Mm.
Kupewa chakula, manguo napeangwa na watu kutoka hiyo wakati hadi saa hii nasaidiangwa na watu, hakuna kazi naweza fanya kwa saa hii.
Mm. Yes.
But kwa saa hii nikipata mtu anaweza niwekea kabiashara naweza fanya, kwa sababu saa hii nimerudi, saa hii niko, niseme niko sawa kwa sababu saa hii niko sawa kama naweza ongea.
Mm. Mtu mwenye anakuona na angependa kukusupport atakusupport aje?
Anaweza nisupport kupitia kwa namba ya simu, kunipigia, kunipea mawaidha, kuniongelesha venye nitaweza kukaa
Mm. Mm.
kupitia namba 0769 76414 na hiyo ingine 07 68 24 00 11.
Yes, tupe. Mm. Mm. Yes. Nitaweka story yako na nitaweka namba yako hapo, kama kuna mtu mwenye ako na support angependa akusupport, atakusupport kupitia hiyo namba, na najua atakupigia simu na watakusupport.
Sawa.
Yeah, tuko Nairobi, so kama uko na anything yenye ungependa kumuoffer kama manguo za watoto, beddings ama kazi, ama kuna kazi yote ungependa kumwitia, tuko Nairobi, si ndio? Na unakaa upande gani?
Nakaa upande wa Kahawa West mahali panaitwa kijiji inaitwa Kamae.
Yes. Na ni asante sana kwa story yako. Usijali kwenye unapitia na Mungu yuko. Sawa. So kama umefika hapo na hujasubscribe, kindly consider subscribing na I will see you in the next one.